Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kipindi cha kwanza kati ya Real Madrid dhidi ya Barcelona kimekwisha kumalizika, magoli yakiwa ni 1-1, na tupo hapa katika ukumbi wa King Solomoni na pembeni yangu nipo na Ally Mayai Tembele, ni mchambuzi wa soka na kwa wengi ambao wanatazama Global TV nadhani mnamfahamu, hususan kwa wale wana michezo. Bwana, mambo vipi?
Sawa, mambo yanaendaje?
Safi. Tumeona kipindi cha kwanza kimeweza kukamilika kwa mtanange huyo dhidi ya Real Madrid na Barcelona kwa goli 1-1. Nini unachokiona kwa upande wa Madrid? Maana wanaonekana wametawala mpira kwa kipindi cha kwanza.
Kikubwa ambacho nakiona mwalimu Zinedine Zidane amekifanya na ameweza kwa surprise watu wengi ni kuingia na strategy ambayo walitumia AS Roma, kwa sababu naona sasa hivi moja kati ya strength ya Barcelona huwa ni kumiliki mpira, lakini unaona leo kuanzia dakika ya kwanza Real Madrid wanafanya pressing kuanzia kwenye first half, yani wanaanza kufanya marking full kuanzia kwenye eneo la ulinzi la Barcelona, kitu ambacho kinawafanya Barcelona wasiwe comfortable, na kwa kiwango fulani wameweza kumiliki mpira kwenye eneo la kiungo. Ni strategy ambayo ilitumia AS Roma na inaonyesha mwalimu Zinedine Zidane kwa siku tatu siku nne alisikika kwamba alikuwa na study zile strategy ambazo alifanikiwa kuzitumia AS Roma na kuifunga Barcelona kwenye michuano ya UEFA Champions League. Kwa hiyo ndio strategy ambazo ameingia nazo na kwa kiwango fulani amefanikiwa, kwa sababu kwenye sehemu ya kiungo kwa muda wote hakukuwa na pasi ya moja kwa moja, ukiachilia mbali pasi mbili ambazo amepiga Lionel Messi kwenda kwa Suarez na nyingine alikuwa akampa, ilikuwa winga upande wa kushoto, lakini hakukuwa na pasi nyingine yoyote ambazo siku zote huwa zinaonekana. Lakini kwa leo wameonekana kwenye sehemu ya kiungo Real Madrid wamejipanga, na ndio sababu wameweza kufanikiwa kumiliki mpira na kupata sare ya bao 1-1 mpaka sasa hivi.
Lakini tumeona Barcelona, Real Madrid wanatumia mpira mingi sana ya left wing ambapo wanamtumia Marcelo, lakini kadhalika pia wanamtumia Bale kuliko zaidi Bale wanamtumia Marcelo. Nini ambacho unachokiona kwa upande wa Madrid kwa upande huu?
Marcelo kapewa jukumu la wing back, anafanya majukumu makubwa zaidi ya kushambulia kwa sababu kwenye sehemu ya kiungo yupo Casemiro ambaye anaziba kwenye eneo ambalo akitoka. Ndio kitu ambacho kimeweza kufanikisha, kwa sababu Marcelo huwa yupo comfortable kwenye kuchezea mpira na umeona ni mtu ambaye pia huwa anapiga pasi za mwisho, na ndio sababu amekuwa na faida kwenye pasi za mwisho, pasi ambazo huwa anampa za juu Cristiano Ronaldo, na kwa sababu Ronaldo huwa anafunga magoli ya vichwa na mara nyingi Marcelo ndio huwa supplier wake. Kwa hiyo mwalimu kaliona hilo, na ndio sababu akiwa anapanda huku chini na kupa Casemiro kwa ajili ya kukava kama Marcelo anakuwa hayupo.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyo alikuwa ni Ally Mayai Tembele ambaye tulikuwa tukichambua kidogo tu kuhusiana na kipindi cha kwanza mtanange kati ya Barcelona dhidi ya Real Madrid. Hii inaitwa El Clasico. Tunataka mpaka dakika 90 tuone kipindi cha pili kitakuwaje. Mimi ni Aaron Felix kutoka Global TV.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.